Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars sasa hivi ipo AFCON. Katika kundi ambalo ipo kuna Zambia, kuna DR Congo, kuna Morocco. Nafasi ya Taifa Stars kupenya au kufanya vizuri mnaiona?
Sisi tunaiona. Unajua mchezo wa mpira wa miguu asili yake ni mchezo wa adhabu. Ukikosea unaadhibiwa. Tulikosea mechi ya kwanza, lakini ile tulijifunza, kocha atajua kwamba alikosea wapi, anatakiwa arekebishe sehemu gani. Sasa hivi Taifa Stars ni wazuri kuliko unavyofikiria, ni wazuri sana kwa sababu kwanza moja ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wamecheza timu kubwa. Ehe, ikiangalia mle ndani hakuna mchezaji yoyote ambao katoka under 20 tu akaingia mle, hapana. Ni mchezaji wa timu kubwa, mchezaji kacheza vilabu vikubwa, kacheza ligi kubwa, ndio wako pale. Kwa hiyo tuna uwezo sisi.
Akina Danilo Miani,
Yeah, of course. Hata Danilo tu peke yake. Sisi timu yetu mpaka wazungu wamo, wewe ujiulize hapo. Hey!
Akina Beni,
Hey! Wamo wazungu mle. Kuna watu wazungu Kiswahili mle, wanazungumza Kiingereza tu, lugha ya biashara.
Wale ambao wamekulia huko,
Wamekulia kwa ambao hawali ugali huko. Kwa hiyo timu yetu ni kubwa. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba isipokuwa tu tunarudi pale pale kwenye hamasa ya kuhusu michango. Timu yetu tukiiboresha vizuri, wachezaji watafanya vizuri. Tumwangalie hata Ali Mbwana Samatta. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji mkubwa, na kama unavyomuona akiboreshwa zaidi atakuwa mzuri zaidi ya pale. Alitoka hapa sisi kaenda nje, uliona mpira alivyoupiga mkubwa kuliko alikuwa anacheza hapa.
Kutoka Tanzania TP Mazembe, Mazembe Ubelgiji, Ubelgiji Uingereza, Uingereza Uturuki.
Kwa hiyo kule kwenda kutembea, alienda kufanya kazi na aliona kumbe nikifanya ushindani nitakuwa niko pale. Kwa hiyo ushindani gani aufanye? Yaani kama hamna marupurupu huwezi kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi niseme tu timu zote tuziboreshe, hasa kwenye michango hii. Tusimame sisi wananchi kuzipongeza hizo timu. Wadau wapo, wenye uwezo wapo wakubwa.
Hivi unajisikiaje umetoa zako mchango wako wewe kuisupport Taifa Stars au Twiga Stars na Tembo Warriors alafu naitazama inashinda?
Inashinda. Ni furaha. Ni furaha itakuwa si ya kwangu tu, ni ya Watanzania kwa ujumla. Na kiu ya Watanzania ni kuona timu hizi zikifanya vizuri. Ndio kiu yetu. Sisi maombi yote ya Watanzania ni kuziombea timu zetu ziweze kufanikiwa.
Lakini tukisalia hapa hapa kwenye kundi letu naona kuna uwezo wa kutoboa upo. Taifa Stars inaweza kufanya vizuri.
Mpira ni wa wazi. Mpira ni wa wazi kwa sababu wale wachezaji wote wanacheza 11 11. Kwa kweli mimi nafasi Taifa Stars naiona ipo. Taifa Stars na kocha tuliye naye na timu alio amekaa nao mapema. Kwa kweli tumuombee tu. Nafasi mimi naiona ipo.
Unaiona ipo.
Nafasi naiona ipo.
Mchezo wa kirafiki wa Misri yule pale, licha ya kupoteza vipi uliona?
Kuna kitu kimeongezeka. Kwa sababu hata wale Misri nadhani kila mtu alitazama wale wachezaji kweli ni wakubwa, na magoli yenyewe waliokuja kutufunga ni magoli yani ni kule tu mtu kufanya makosa kama ile goli la penalty. Ni beki tu kugongana ikawa penalty. Ni moja ya mchezo. Hatuwezi kusema ati kwamba labda walipendelewa au walifanyaje, hapana. Ni moja ya mchezo. Taifa Stars ni timu bado iko bora. Mimi binafsi na matumaini nao.
Ule mchezo ukiuchukua ukailinganisha na timu ambazo tunazo kwenye kundi letu, timu kama Morocco, unaona kabisa ni timu ambazo zinaendana, japo Morocco ni mkubwa zaidi. Kwa ule mchezo ambao Stars walicheza na Misri, unaona kuna kitu chochote ambacho waliweza kukiongeza au kuna kitu ambacho kinaweza kikawasaidia kupitia mchezo ule?
Unajua wachezaji wana asili moja. Yaani huwa wanajiuliza hivi kwa nini? Sasa ile kwa nini huwa linapatikana neno jibu. Simba alimpiga yule bwana mbili, lakini alikuja kivingine. Hey, na alikataa kupigwa tena mbili.
Nani? Simba na Singida.
Na Singida.
Hatua ya robo.
Kwa hiyo ni mfano uko hivyo. Kwa hiyo hata sisi kweli ile tulionekana kabisa kwamba kuna mapungufu fulani yalionekana pale, ndio maana tukaadhibiwa. Kwa hiyo awamu ya pili kwenye mechi ifuatayo yale makosa hatakuwepo. Hawakubali wachezaji wala kocha hatakubali. Kaona kabisa sehemu gani nimekosea, sehemu gani nilipatia. Na ndio maana kulikuwa na mchujo wa kwanza, akachuja akapata watu ambao wanaweza kumvusha afike pale anapopahitaji. Malengo ya kocha na malengo ya wachezaji ni tofauti na sisi malengo yetu sisi. Si malengo yetu
sisi tunataka ushindi.
Lakini refa No, kocha na mchezaji anajua anachokifanya mle ndani. Malengo yake ni yapi?
Naam.
Sisi kazi yetu utashinda, utashinda. Yeye anajua kabisa mechi hii ni ngumu, mechi hii sio ngumu.
Na atumia wachezaji gani?
Na anajua kocha. Na ndio maana kocha kuwepo pale ndiye dokta yule.
Dokta wa mpira.
Yeah, Wa mpira anajua kabisa hapa leo natibu hiki. Leo naingia mfumo huu. Ndio maana kuna 442, kuna 224.
Ni mifumo hiyo.
Mifumo. Sisi wakati tunacheza, sisi wakati tunacheza mimi Tunacheza mimi timu kubwa nilikuwa hiyo 442 hakuna.
timu kwa tunaziita dozi.
Tulikuwa tunapangana tu 5 6 7 kaa pale. Mchezo unakwenda. Nimecheza mimi, cheza Pamba wapi huko. Tunacheza ovyo ovyo tu.
Enzi hizo.
Enzi hizo tunacheza ovyo ovyo tu. Sasa kuna mfumo wameenda shule watu.
Wamekaa darasani.
Darasani.
Wamejifunza vitu
vizuri sana ndugu mtangazaji kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie kuona mabadiliko makubwa sana kwenye
Stars. Atatoka Taifa Stars, tutacheza mchezo mzuri. Tutashinda moja. Mimi najua kwenye kushinda kwenye mashindano lazima kuna kushinda na kushinda. Inawezekana tutafanya makosa tutaadhibiwa, lakini si yote, hapana. Tumebadilika sana Watanzania. Tunaopiga mpira mzuri mkubwa.
Kwa hiyo Watanzania watembee kifua mbele.
Washabiki wote wa Tanzania, kwanza cha kwanza tuwape morali. Hata tuwe vibanda umiza tu tunashangilia.
Hivi kibanda umiza Hivi kibanda umiza kweli?
Mungu atasikia huko.
Watatusikia.
Kuna kitu kitaongezeka?
Sana sana sana.
Si mapenzi.
Kwenye TV.
Kwenye TV kitu kinaongezeka. Na wao watakuwa wakija wakiangalia marudio, wanaangalia na Tanzania imetopokeaje, wanapata morali.
Wanaangalia kwenye mtandao kijamii.
Watapata morali.
Kwamba Tanzania
wanatusupport.
Hivi kwa dakika zilizobakia, mchezo wa kwanza wa Stars ni dhidi ya Morocco. 17 ndio mchezo wa kwanza. Unafikiri una lipi la kushauri pengine kabla mchezo huo, wewe kama mdau wa soka?
Kwanza timu imejishajipanga. Timu imeshajipanga.
Inatosha, imeshajipanga.
Inatosha. Sisi washabiki ndio tunatakiwa tushauriane sasa. Tunajipangaje kwenda kuishabikia timu yetu kwa nguvu na mali. Nguvu maana yake kama ingechezewa Dar es Salaam tuingie kwa wingi uwanjani. Hey, unajua mnapokuwepo uwanjani wengi washabiki mnampa nguvu mchezaji. Lakini mipango mingine sasa Mama Samia na tunaona kazi anayoifanya kubwa, na sisi sasa tunataka tuifanye hiyo.
Muungane.
Tuungane kwa pamoja. Kwanza kama mimi na uchungu sana. Yaani basi tu bwana.
Basi tu. Wewe umekaa kinyonge au umeanza kuwazia nani?
Hapana, siwezi kuwaogopa mimi Morocco.
Kwa hiyo ushindi
Tumeshacheza nao, tumeshacheza.
Lazima gozi lipigwe.
Gozi itapigwa.